Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuzungumzie maenezi ya Kiswahili. Kwa hivyo leo tunaangalia njia za maenezi ya lugha ya Kiswahili duniani tangu enzi za ukoloni hadi sasa. Hivyo tunaangalia ni njia zipi zilizofanikisha kusambaa kwa lugha hii kote duniani. Kwanza ni kupitia kwa misafara ya biashara baina ya pwani na bara la Africa Mashariki. Kwa hivyo kumbuka, wengi walikuja pwani ili kufanya biashara kama ile ambayo ilikuwa imekithiri mno ya utumwa. Kwa hivyo katika biashara ile Kiswahili kilitumika. Tutaangalia wale ambao walikuja kushiriki katika biashara yenyewe na walikuwa wametoka sehemu zingine, waliweza kukijua Kiswahili na kukisambaza kwao. Pili ni uenezaji wa dini za kigeni. Na hapa tunazungumzia Kiislamu na Kikristo. Dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, jinsi dini hizi mbili zilivyoenea, Kiswahili vile vile kilienezwa vivyo hivyo, kwa sababu ndicho kilitumiwa katika kufunzia dini hizi. Tatu ni wamishonari. Kwa hivyo wamishonari walijifunza kutumia Kiswahili katika shughuli zao, yaani zile shughuli za kueneza dini ya Kikristo. Pia wamishonari walianzisha shule za dini, magazeti na vitabu vilivyotumia lugha ya Kiswahili. Na tano ni utawala. Wajerumani walitumia Kiswahili kama lugha ya utawala na pia lugha ya biashara nchini Tanzania. Kumbuka wakati huo ilikuwa inafahamika kama Tanganyika. Nao Waingereza walikitumia kama lugha ya kufundisha. Hivyo walipitisha elimu kwa kutumia lugha hii ili kueleweka vizuri na wenyeji. Sita, lahaja ya Kiunguja ilipochaguliwa kuwa Kiswahili sanifu ilichangia katika kuenea au kueneza ile lugha ya Kiswahili. Na nane ni siasa. Hivyo harakati za uchaguzi au kuwachagua wale viongozi zilieneza Kiswahili kwa sababu kilitumika sana katika kampeni. Tisa, Kiswahili kutainiwa katika mitihani ya kitaifa, mfano KCSE nchini Kenya, ulichangia kuenea kwa lugha vile vile. Kiswahili kimetumiwa kama lugha ya taifa nchini Tanzania na Kenya. Somo la Kiswahili ni somo la lazima katika shule zote nchini Kenya. Hapa tuna maana kuwa shule au shule za kimsingi na zile za sekondari lazima kila mwanafunzi alisome somo la lugha ya Kiswahili. 12, Kiswahili kinatumiwa katika bunge la Kenya katika kujadili masuala muhimu ya wananchi wa Kenya. 13, magazeti ya Kiswahili yamechapishwa hasa nchini Kenya na Tanzania. Kwa mfano nchini Kenya kuna Taifa Leo na Tanzania kuna gazeti la Mzalendo. 14 ni majarida yamechapishwa. Ni majarida ambayo yanatumia lugha ya Kiswahili. Na 15, vitabu vingi vya Kiswahili pia vimechapishwa. Hivi ni vile vya tamthilia, vya riwaya na hata ya hadithi fupi. 16, Kiswahili kinatumiwa katika redio ya kitaifa na kimataifa. Kwa mfano hapa ni BBC Swahili Radio, kuna ile ya Deutsche Welle idhaa ya Kiswahili. Na zaidi kuna Voha Swahili. 17 ni Kiswahili kimetumika katika runinga pia, hasa katika usomaji wa taarifa ili kuelezea yanayojiri nchini au sehemu za kimataifa. Hapa tunazungumzia runinga kama vile ya Mambo TV Swahili ile ya Zanzibar, hata vile vile kuna Swahili BBC, ni nyingi tu. 18, Kiswahili kinatumika katika tamasha za muziki na sanaa za kitaifa. Kwa mfano nchini Kenya, Wizara ya Elimu inahakikisha tamasha hizi za muziki zipo na wanafunzi wanahusika katika shule za msingi, za sekondari na hata vyuo vikuu na vyuo vya taasisi. 19, Na tisa ni rekodi nyingi zimeimbwa kwa Kiswahili. Rekodi hizi zinazingatia mada kama mada za kidini, mada za ushirikiano, uzalendo, umoja, hata zile za kimapenzi. Pia kwa sasa Kiswahili ni lugha rasmi nchini Kenya sambamba na Kiingereza. Unaona lugha ya Kiswahili inakuwa lugha rasmi. Na mwisho, Kiswahili kinatumika katika mtandao. Kwa mfano utapata kuna Google Swahili. Mitandao ya kijamii inatumia lugha hii. Kama kuna Swahili Hub, utapata kamusi kwenye mtandao. Hasa sana sana zile kamusi za tafsiri. Tafadhali niandikie maoni pale chini kuhusu kile ambacho unataka nishughulikie. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.